Jeshi la Polisi mkoani Mbeya katika misako inayoendelea kufikia kipindi cha mwisho wa mwaka tumefanikiwa kuwakamata raia wa Ethiopia 57 pamoja na wananchi na wakazi wa Mbeya wawili ambao walikuwa na facilitate movement za hawa raia wa Ethiopia kuelekea nchini Afrika Kusini kupitia nchi jirani ya Malawi. Tukio limetokea jana tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe kilichopo kata ya Masoko, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo baada ya kupata taarifa tulifuatilia kwenye mji wa Bwana Edo Mwandusu pamoja na Bwana Daudi Magehema, tukawakuta wakiwa na hao raia 57 wa Ethiopia katika mji wao wakiwa wamewekwa ndani ya nyumba wakiwa wanasubiria usafiri wakuja kuwapakia kuwapeleka mpakani Kasumulo waende nchi jirani ya Malawi. Polisi tunasema tukio hilo ni baya sana, na tunazidi kutoa rai kwa wananchi wa aina zote wanaoendelea na biashara ya kusafirisha hao wahamiaji haramu kupitia nchini kwetu kwamba kwa Mbeya hiyo ni ndoto. Wahakikishe kwamba hapa hawawezi kupita salama, hapa hawawezi kupita, hapa ni break, lazima watakamatwa tu. Sasa nizidi kuwasihi waachane na hiyo biashara. Sasa hivi watuhumiwa watafikishwa mahakamani, lakini sambamba na hilo tunacheza na huu mtandao. Huyu Bwana Edom Mwandusu pamoja na Daudi Magehema waliokuwa wanawalinda hawa watu wanawezesha hili zoezi la wahamiaji haramu kupita kwenye mkoa wetu. Hatutalivumilia hata kidogo. Hawa wote watafikishwa mahakamani na watatendewa kwa mujibu wa sheria. Lakini katika hatua nyingine pia tunaendelea kumsaka bwana mmoja anaitwa Obedi Mpiki Mwakapusia. Obedi Mpiki Mwakapusia huyu ndiye aliyechukua usafiri akawapeleka hawa watu pale kwenye nyumba akaenda kuwakabidhi hawa wenzake wawili. So far tumekuta pale hayupo. Lakini Obedi ni mkazi wa Kyela na ni mkazi wa Rungwe, anafahamika. Naomba kwa Mtanzania yote anayenisikiliza na anayeniona, huyu Obedi ajisalimishe kituo cha polisi au wakamatwe na viongozi wake wamfunge kamba na wampeleke kituo cha polisi, kwa sababu haitakii mema nchini. Unaweza ukaangalia madhara ya watu kama 57 kuwapeleka kituo cha polisi, badala ya polisi kufanya kazi nyingine wanafanya kazi ambazo Watanzania wenzetu ndio wanatuletea huu pupu. Hatutaweza kuvumilia hata kidogo. Lakini hatua nyingine pia kuna na mtu mwingine mmoja anaitwa Maneno. Huyu ni mkazi wa Uyole. Hawa wawili kwa pamoja na Bwana Obedi walikuwa katika facilitators wa kuwapitisha ndugu zetu. Naomba mahali popote waliko wajisalimishe kituo cha polisi kuanzia sasa. Lakini katika hatua nyingine, ndugu wa Tanzania, polisi Mbeya tumeendelea na misako mbalimbali. Kila siku tunakamata pombe za mioshi, tunakamata mabangi, tunafanya upekuzi wa wavunjaji. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba Watanzania wanamaliza sikukuu hii ya Krismasi na mwaka mpya kwa amani na utulivu. Nizidi kuwashukuru sana wakazi wa Mbeya na Watanzania, muendelee kutupa taarifa hizi za wahalifu na mahali wahalifu unakotendeka, wanaoplani kufanya uhalifu, ili tuweze kuchukua hatua kwa kushirikiana kwa pamoja. Tukishirikiana kwa pamoja, amani inawezekana. Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, katika misako inayoendelea tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi gramu 560. Watuhumiwa hawa ni Captain John Mwakalanjale, huyu ni mkazi wa Itumbi. Lakini tukamkamata Saidi Ismail Chovya, mkazi wa Igawa kule Lugelele. Na watatu ni Pascal Paulo Mapungilo, huyu naye mkazi wa Chapakazi. Hawa wote tuliwapekua tukawakuta wakiwa na bangi na tunawategemea kuwafikisha mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kukamata watu watatu wakiwa na pombe haramu lita 34. Watu hawa ni pamoja na Abdalla Mwakalisia, Lusajo Paulo pamoja na Maneno Malaki. Hawa watuhumiwa tuliwakamata jana majira ya saa 7:30 mchana huko katika kijiji cha Ibilo kilichopo kata ya Nkunga, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaambia ni kwamba hii amani inayokuja inajengwa na inajengwa kwa kazi ya polisi na jamii kufanya operation ya kukamata vichocheo vya uhalifu kama mabangi, kama magongo. Na nazidi kuwasihi na kuwaomba na washukuru sana kwa taarifa mnazoendelea kutupa. Tunaomba muendelee kuipa jeshi la polisi taarifa ili tuweze kupita salama mwaka 2020.